As you know, is Pafenga Media right now. Na leo tuko pande za ufukwe hivi design. Tumekuja kupiga story mbili tatu na watu ambao walopokea holiday. Speaking about nazungumza holiday, haina ubaguzi kwa watu wa aina yoyote, haijalishi Christian ama Islamic. Holiday ni holiday tu, kwa hiyo tunajimix pia kwa ajili ya kuenjoy na washikaji ama familia. So katika holiday nakumbuka kuna watoto pia, kuna watoto wazuri, kuna washikaji, kuna mabrother meni. Yeyote ambaye anaijua siku ya sikukuu kama leo, basi lazima haipokee holiday. Tuko mixing like this, watoto wadogo, wakubwa, watu wazima, madadadu, mabrother pia tuko nao. So nitaomba nipige nao story mbili tatu. Brother, naomba hapo kidogo tupige story mbili tatu. Mambo vipi brother?
Bana poa, inakuwaje baba?
Eh, bana saa vipi?
Ah, fresh kabisa.
Naona uko maeneo haya hapa pande hizo za ufukwe.
Eh.
Uko peke yako ama na familia?
Ah, bwana mimi niko na familia yangu kama unavyoona familia yangu hivi, wale kule wanaoga. Kwa hiyo mimi nipo katika kuwashikia nguo na mazingira fulani mengine yanaendelea blaza.
Ah, okay. Kitu gani ambacho kimekusukuma siku ya leo, siku ya sikukuu, mpaka kuja maeneo ya ufukwe?
Ah, cha kwanza kabisa kama unavyojua tumetoka kwenye mfungo na tupo kwenye kusherehekea sikukuu ya Idi Mubaraka.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisi familia tulikaa chini tukasema ni sehemu gani ambayo inaweza ikatusaidia sisi ku maintain na furaha zetu.
Yeah, man.
Nikaona bichi ndio sehemu pekee ambayo itatufanya mimi na familia yangu tukafurahi.
Okay.
Ndio blaza.
So nini hasa una enjoy maeneo haya ya ufukwe?
Ah, cha kwanza na enjoy vitu vingi. Unajua tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani kama unavyoona, lakini sure kabisa unapokutana na watu tofauti tofauti ni furaha pia.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Unajua Tanzania ni watu ambao wanapenda sana amani. Kwa hiyo ukiwa na familia yako kutoka nao siku moja moja sio mbaya.
Of course.
Kwa hiyo kitu ambacho nakienjoy kwanza kuwa na familia yangu pamoja na kusherehekea pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa. Of course.
Ndio blaza.
Ah, okay brother, samahani pia na swali ambalo nataka nikuulize. Wewe ni dini gani kwanza?
Eh, ndio. Mimi ni Muislamu. Eh, ni Muislamu.
Muislamu. Je, hii holiday ni sikukuu ambayo tunaizungumzia Eid al-Fitr ni kwa Waislamu tu ama mko watu tofauti tofauti waruhusiwa kuenjoy?
Ah, unajua Uislamu ni mkubwa sana. Tunapozungumzia masuala zima ya dini, hii ni sikukuu ya kila mmoja. Sijui umeelewa vizuri kama inavyokuwa Christmas, wengine sisi tunasherehekea Christmas, lakini imani yetu tu ndio inatupelekea kwamba hii sikukuu ya Kiislamu, hii sikukuu ya Kikristo.
Of course.
Lakini mimi naamini kabisa sikukuu ya watu wote, sababu Mungu ndo aliyeziumba. Kwa hiyo sikukuu ya watu wote.
Ndio. Ah, okay.
Ndio blaza.
So, nikutakie tu best wishes for enjoy your family. Enjoy na familia yako pia. Kumbuka leo ni siku ya Eid al-Fitr, niko na brother hapa.
Ndio.
Na unawaambiaje Watanzania ambao katika kipindi hiki cha sikukuu?
Eh bwana, mimi cha kuwaambia Tanzania ni kitu kimoja tu. Sikukuu isiwe kwako ikawa changamoto kubwa sana, hasa katika masuala zima ya ajali nini. Kwa nilikuwa naomba tu kitu kimoja tu kwamba kama tunafurahia sikukuu basi tufurahie katika nia njema, katika amani. Isiye sikukuu kaja kwa majanga ukayakumbuka zaidi na zaidi. Cha msingi tuwe watulivu na tufate sikukuu inavyotaka.
Ndio. Yeah.
Si umeelewa vizuri baba? Kwa hiyo ndio hicho tu. Asante sana brother.
Asante kwa time yako bro.
Ah, asante brother.
You already know. Kumbuka ni Pafenga Media time hii bado tunabonga story mbili tatu kuhusiana na holiday. Umeona Eid al-Fitr. Bado tunatembea kwa washikaji, umeona bana, ili kujua kitu gani ambacho wana enjoy maeneo haya ya ufukwe. You already know. Follow me right now.